Baadhi ya wakulima katika kaunti za Kwale, Kilifi na Lamu wamegeukia utumizi wa nishati ya jua kuendeleza kilimo biashara pamoja na uhifadhi wa misitu. Wakulima hao wameazimia ama wamezima mitambo ya kusafirisha maji kwa kutumia nishati jua kunyunyiza maji katika mashamba yao.
Msitu wa Gonja eneo la Vanga hapa Lungalunga kaunti ya Kwale ni msitu unaopakana na taifa jirani la Tanzania. Kwa muda mrefu msitu huo umekuwa ukiharibiwa kutokana na ukataji wa miti kiholela. Ukataji huo umetajwa kusababishwa na baadhi ya wenyeji wanaojihusisha na biashara ya makaa. Hata hivyo, kundi la uhifadhi wa mazingira katika eneo la Gonja lenye wanachama 150 limejitosa katika upanzi wa miche ya kiasili katika msitu wa Gonja. Upanzi wa miti ukifanikishwa na utumizi wa nishati ya jua inayotumiwa kusukuma maji kutoka mto Umba hadi kwenye miche isiyopungua 50,000 inayopandwa katika msitu wa kiasili wa Gonja.
Kwa kweli msitu wa Gonja ule ulikuwa na uharibifu mwingi tu. Baada ya Kenya Forest kushirikiana na WWF waliweza kuleta pamoja kama wananchi tuweze kuangalia mazingira ya msitu ule, na kwa sasa kwa kweli ukifika pale kwa msitu uko imara.
Nani mto wa Umba uko mbali, tulikuwa tunatoa maji Umba na mto uko mbali. Sasa ikawa ni kazi kubeba na maji na ndoo. Lakini sasa tumepata wafadhili, wametuletea sola, tumepata mashini. Kwa hivyo tutaongeza hata miradi yetu, tutaweka nasari nyingi za miti.
Alafu tunaipeleka msituni kwenda kuipanda na tunalipwa pesa hivyo hivyo, ni faida ya kwetu.
Taswira ni sawia kwa Irene Jengo, mkaazi wa Kadongo huko Shimbels, anayesema kwamba utumizi wa nishati ya jua kunyunyizia maji mimea yake shambani imempatia mapato maradufu, shamba lake likiwa na miti ya asili pamoja na vyakula. Hali hii imempatia umaarufu mkubwa miongoni mwa wanamazingira katika kaunti ya Kwale.
Ninafikiria kuongeza zaidi kwa sababu bali na ulimaji wa nasari ama uwekaji nasari, pia mimi ni mkulima. Na si kwamba nilikuwa tu naweka hizo nasari peke yake. Pia nimekuwa nikilima mamboga, mboga kama mchicha, sukuma, hata pilipili hoho.
Kama mnavyoona hakujulikani Kenya mvua yaanza lini, yaisha lini, joto liko vipi, hewa haieleweki. Hasa kwa sababu ya hivyo WWF iko na mradi wa Sustainable Energy ambayo ina encourage ama inafanya sana na jamii kuwafundisha namna ya ku benefit, kufaidika kutoka kwa solar energy specifically.
Kwa Dominic Mavuti na Lucy Wangui, wakaazi na wakulima wa hindi kaunti ya Lamu, utumizi wa jenereta inayotumia dizeli kuendeleza kilimo biashara ulimsababishia hasara kubwa, lakini utumizi wa kawi ya jua umemzidishia hela.
Hapa ni huwa naotesha yani napanda sukuma wiki, tomato, pilipili hoho, mchicha na ndania.
Kwa hivyo hii sola inatusaidia kwa sababu sasa tumepungukiwa na gharama. Gharama ya mafuta imekuwa iko juu, hiyo mambo ya pia hiyo system ya kupiga na generator huwa ni ngumu sana.
Juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ulimwenguni zinafaa kuigwa hadi nyanjani ili wahusika wa kukabiliana na mabadiliko hayo kunufaika. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, Kidongo, Shimbels, kaunti ya Kwale.